Akaniambia mi naishi Sivo. Nikamuuliza Sivo? Na uko Sivo unaona ni kwenye wale walinitenda?
Yes.
Ai. Sasa pale niko pia huyu niko 50-50. Tukasikizana bei, akanuza, so alinibeba kitu saa 7 ya usiku. Saa 8 ikielekea. Akaniambia hadi saa 4, saa 5 utanilipisha ngapi? Nikamwambia labda unipe 5. 5K. Akaniambia hizo hata ni kidogo, ndakuongezea. Ndakupea 9. Nikajua basi.
Deal imeingiana.
Na do pesa unaweza fanya anything. Mimi nikaenda. Tukafika, akaingia kashawa, akaniambia konja nimpikie kwanza.
Kwake.
Yeah. Na anakaa mansion mahali hakai na neighbor yoyote.
Eh?
Ni yeye peke yake. So kuingia akaniambia ingia hapo kwa fridge, tafuta nyama mzuri unipikie. Kumbe ni watoto wamepakiwa. Yeye anakula watoto.
Halo.
Yes.
Watoto human beings
Watoto. Yes.
wadogo.
Yeah. Amewakatakata any pieces, amewapaka kwa fridge. Yaani kuchagua yenye anataka anakula. So akaniambia ingia unichagulie nyama hapo mzuri, nipikie na usistuke kenye utaona. Akaingia kwa bafu akaoga. Sasa tumeingia amelock mlango. Amefunga. So amefunga. Sasa bado hajaniguza. Hajaniguza bado. Yeye ameniambia nitakukula kwanza konja. Na akaniambia nimpikie ugali. Nikampikia ugali.
Na nyama gani?
Nikakatakata nyanya. Sasa hiyo shock imenishika kwa hiyo jikoni. Pale huwezi ongea juu hata ukipiga nduru ni mahali huwezi saidika. Ni risk space place kabisa. So mimi niliingia, nikampikia, nikampakulia
Wait. Nyama gani unapika?
ya watoto.
Unapika kama nyama?
Na sasa ile nyama unaiboil, ina boil inatoa maji. Juu unajua lazima ukaushe nyama. Ile ikauki. God.
Yo, pole mama. Nyama ya human being.
Yeah. So nyama hii naipika, inaiva lakini ile maji inachemka tu. So mpaka napika natetemeka, niko na ile shock kabisa. Na ananiambia upike vizuri. Mi niko njaa. So nilipika chakula ikaiva, nikamserve, tukaenda sitting. Sasa tukasumbuana. Tulianza sasa kusumbuana. Aliniforce niikule. Akaniambia huwezi pika ukose kukula. Maybe umeniroga. Nikamwambia ndakurogaje na niko kwako? Akaniambia hivyo tu ndo nimesema hii nyama unakula. So ule mtu aliturn. Aligeuka. Si ule mwenye tulikuwa tunacheka naye kwa gari.
These are different person.
Aliturn akakuwa mtu mwingine. So tukasumbuana juu na imagine nini nyama mtu nikule? Hapana. Ananiambia hii unakula. So tulisumbuana naye nikasikia amenirukia, ameninyonga. Akaninyonga, akaninyonga. Akaniachilia. Akaniambia sasa kama hutaki nikufanye vibaya hii nyama unakula. Ilibidi niikule.
Pole. We, what ladies you doing for money to feed your kids? Pole mama.
Ilibidi niikule. So ile kutapika, nasikia kutapika ile kabisa. Lakini amenieka hapo. Hapo utoki. Meza. Niliimeza.
Jule mtu pale umeshtuka, ule anaweza kufanya anything pale. Kama anachinja mtoto wewe ni nini? Pia anakuchinja. So niliikula. Niliikula, akamaliza, tukaenda tukakulana. Lakini sasa ile mwili yangu haifunction kabisa, imetulia kabisa kabisa.
Yes, I had to ask that.
Yaani si feel anything. Nauliza kutakucha saa ngapi nitoke. Ile mwili hapana, haifanyi kabisa
Na anakudandia.
vizuri, na stuki. Na akabadilika sasa, si ule tulikuwa tunacheka naye kwa gari, alichange. Sasa anakaa shetani mwingine. Alafu sound yake na taste kama ya Mtanzania, MTZ hivi. Si Kiswahili yetu, yake na tani ya MTZ.
Kule nje hakuwa na Kiswahili kama ile.
Tulifika kwa nyumba Katan, aligeuka mwingine. Sasa niko Mungu haki, hapa ndatoka. Unaona nilimwambia 5000 akaniambia hadi ataniongezea.
Yes.
Itakuwa 9. Nikamwambia it's okay. Tumefika, tukafika, tukakulana. Morning ikafika, hata kunisumbua tena. Alinikula na akalala. Na asubuhi ikafika, nikaenda nikaoga, nikajitayarisha, nikamwambia sasa mimi nataka kwenda. Akaniambia okay. Sasa mimi nangoja nipatie pesa yangu. Naona hata shughuliki, ananiambia haya sasa wewe enda. Nashindwa ni nini mbaya? Nikamuuliza pesa yangu, ati pesa gani? Nikamuuliza na tulisikizana na wewe vizuri, pesa yangu. Akaniambia enda tu tafadhali.
As he's talking like this, time anasema hivi, mlango amefungua ama imefungwa?
Amefunga. Amefunga. Na ni mahali hata usound hakuna mtu atakusaidia. Una sound nani akuja kusaidia na anakaa peke yake? So pale ufanyi kitu yote, unafuata sharti zake venye nakwambia. Pale ni unyamaze. Ni kama kufika tu kwa gate, akaniambia shika. Sasa nikastuka, nikashindwa mtu amefikiria kunifanya nini na ameshaamua nitoke. Akarudi akaniambia nipatie namba, akanitumia 3K na tukatumiagana vizuri na yeye. Alinipia 3K na akaniambia enda na usiangalie huku nyuma, na akasimama hapo kwa gate, ameniachilia, sijui naanzia wapi, sijui stage. So mi nikatoka tu nikiambia Mungu, heri niende nikiulizia, bora nimetoka kule. Na nimeshukuru pia hii tu yenye amenipatia, bora nimetoka. Nikatoka nikaulizia stage, nikapata stage, nikaenda hadi tao. Nikafika tao, nikaenda home. So niko home, akili work. Ile nyama sasa nishakula. Sasa inanisumbua, najaribu ile kutapika itoki. Sasa niko na hiyo stress. Sasa hadi watoi wangu wakichelewa nje nashtuka. Naogopa. Nikakaa, nikakaa. Sasa ile kurudi tao inanishinda.
Unashindwa, utarudi, utakutana tena na mtu ile design.
Ilinishinda sasa kabisa. Ikanishinda. Nikakaa, nikakaa karibu wiki 3. Nikasema acha sasa nichunge hii do kidogo kidogo. Nikifikiria ni nini next. Hii kazi nayo inachokesha.
Wait, kabla urudi tao, turudi hapo kwa huyu jamaa. Ukiangalia hii nyama ambayo alikuwa amepanga pale kwa fridge, ni watoto ambao anatafutiwa mahali ama anaua mahali ama
So
wewe kwako ukiangalia ni kama anaweza kuwa ametoa wapi zile nyama.
siwezi elewa juu ashachinja, amekata part ziko tu kwa fridge. So yeye yenye tu anataka anaingia anatoa. Ni kusafi nyumba, jikoni she's so clean. So wale ashachinja ameweka tu hapo.
We,
Na ni part kubwa. Lakini sasa si kama mtu mkubwa, lakini unaona hapana. Hii part ni ya mtoto hii.
na ni nyama haina mfupa.
Sasa mimi sijui kama iko na mfupa juu alikula mifupa.
Mi nilionja yenye niliambiwa nionje. Eish.
Now, ukakaa home after 3 weeks.
Yeah.
Usiniambie ulirudi tena tao.
Sasa kuanzia hapo 3 weeks udem sasa alikuwa ananiambia twende hii ya stripping. Akaniambia kuna club nasikia iko ya stripping, unaweza? Nikamwambia ai, kudansi uchi siwezi.
Na hiyo fupi.
Nilimwambia siwezi, hiyo hapana.